Kwa majina naitwa Ratifa, nimezaliwa Kigoma. Nimezaliwa wakati naanza kupata akili tulikuwa bado tupo wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume. Basi, lakini mwanzo kabisa hapo ndo naanza shule, naanza kupatapata akili, ilikuwa kuna mambo kidogo nilikuwa nayaona yalikuwa yani yananisumbua, ambayo nilikuwa kama matatu. Cha kwanza ilikuwa baba alikuwa haelewani na babu ambaye ni baba yake. Yaani vita kama hawajuani wala hata kama vile yani vita kali, yani hataki hata salamu, hata mjukuu simsalimie babu wala hata kwake babu asifike kwa baba. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ambalo lilikuwa linanisumbua na umri wangu huo ni tena bibi ambaye ni mzaa baba alikuwa haelewani tena pia na mama. Walikuwa hawaelewani, yani uadui sasa, yani imetoka kwenye kutokuwa kuelewana imefikia hadi ni uadui, kila mtu akimuona mwenzake anapita kwingine. Jambo la tatu ilikuwa ni kutengwa. Tulikuwa ni familia ambayo imetengwa sana. Wakati ule tunaanza shule, hiyo changamoto ilifika hadi shule, yani mnakuwa mnabaguliwa, wakiwatuhumu nyie ni wachawi, utakuwa tu unasikia kwamba nasogea karibu na huyo mtoto, huyo mtoto babake ni mchawi sana. Basi, lakini Mungu alikuwa anasaidia shuleni, nilikuwa na akili sana. Pamoja na hivyo ndio ikawa inazidisha changamoto hiyo, wakisema wakihusisha kwamba babake ashaiba akili za wanafunzi wengine anampa mwanaye. Mtoto ni mchawi na yeye kama babake, kwao nikaa natengwa. Mimi ndo nilikuwa nimeanza shule, mdogo wangu ilikuwa bado. Basi, maisha yaliendelea hivyo. Sasa sielewi kwa kipindi kile nilikuwa sijajua kuna shida gani. Nilikuwa nikiona baba ana mashamba mengi sana, lakini kazi zote anafanya peke yake. Akienda hata kumtafuta mtu amsaidie anakataa. Kazi ni yeye na mama. Sasa maisha yakaendelea hivyo na utoto, lakini hata niulize, nikiuliza baba alikuwa na msemo wa Kiha akiniambia, mwanangu bora uitugwo kuliko uitwako. Kila nikimwambia baba mimi shuleni wananitenga mama, nikienda kufuata maji na wengine wananibagua, nikikuta wanacheza nikisimama wanakimbia. Lakini baba kauli yake ilikuwa ni ile ile nzito, bora uitugwo kuliko uitwako. Nikawa kimuuliza maana yake hapo kwa Waha watakuwa wanaelewa, bora uitwe hilo, yani jitu baya kuliko uitwe yako kepesi. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo. Baba ni mzaliwa hicho hicho kijiji ambacho mimi nimezaliwa na mama pia. Kwa ndugu ni wengi kiufupi, lakini wote walikuwa wengi upande wa babu hawana mawasiliano mazuri na nyumbani kwa upande wa baba, lakini mama alikuwa akielewana vizuri tu na ndugu zake. Sasa ule ukali wa baba ulikuwepo hata kwenye maisha yetu binafsi, sio watu tu jirani, hata nyumbani. Akifika baba mnajua kweli hapa amefika. Tetemeka sana, yani hata kama una njaa unaweza ukajibu nimeshiba ukishamuona baba. Basi, lakini alikuwa kipenzi sana wa mama yake. Maisha yakaendelea hivyo. Changamoto ikaanza sasa hapa, mama akashika ujauzito. Alivyoshika ujauzito, kazi sana, yani mama anafanya kazi na baba, kwa sababu bila kupata ndugu wa upande wa baba ambaye ni baba mkubwa ambaye walikuwa wanaendana tabia na ndio walikuwa wakielewana na watoto wake. Bila kupata hao waende wamsaidie kazi, baba alikuwa ni vigumu kupata mtu kwa sababu ya maisha yeye mwenyewe aliyojiwekea pale kijijini au ya utemi. Basi mama hizo kazi kama zimemletea shida kidogo, akaanza kuugua. Alivyougua, hali iliyopelekea akazaa kwa operation. Ndugu zake baadhi walipofika wakawa wanamwambia, walikuwa wengine wamesoma, ndugu zake na mama wakamwambia, umezidisha kazi, wewe unafanya kazi sana, kwenye hali ya ujauzito takiwa upunguze. Sasa wakawa wamemshauri, takiwa uanze biashara, uanze kuacha, upunguze kazi za shambani kwa sababu ni nzito, mawesi ana kazi sana. Hapo ndipo changamoto yeye na baba sasa ikawa imeanzia. Na kweli mama akawa amechoka. Yani hata yani maisha magumu, mama ndo shambani afike ndo punda, yani bila hana mtu mwingine baba kuagiza, tofauti na mashamba mengi makubwa, lakini Mazingira aliyojiwekea yakaa yanamuathiri sasa mama, hawezi kupata mtu wa kumsaidia. Basi sasa mama kweli akasikiza huo ushauri, alikuwa na kidonda na kipindi hicho operation mtaani ilikuwa inaonekana kama tukio kubwa sana, watu walikuwa wanajiiba hivyo wanakuja kumsalimia hivyo hivyo. Mama alikuwa akiishi na watu vizuri, changamoto ilikuwa kwa baba, hataki mke wake akusanyike, yani hivyo. Basi mama alipojifungua huyo mtoto kweli kwa operation akatulia sasa. Alivyotulia akawa anafanya biashara, alianza kufanya biashara ya parachichi, zilikuwa zikitoka Burundi zinapitia njia ya Manyovu, watu wa Kigoma wanaweza kanielewa, Manyovu Mkongoro zinashuka hadi Bitale. Basi mama analangua anaenda kuuza. Sasa kama kawaida mfanya biashara na mkulima ni tofauti. Mama naye akaanza kuoga, ndo anapeleka biashara, akaanza naye kuvaa nguo. Ikawa kero sasa kwa baba, akaa kila arudi wanapigana, baba anamtuhumu mambo, mama alivyobadilisha tu akawa anamtuhumu, anampiga. Yaani kipigo ambacho anampiga.
Unamtuhumu nini?
Vile alivyoanza kubadilisha maisha vile, mara anaoga, si baba amezoea labda wanaenda shambani wanashinda huko wanarudi jioni. Basi sasa akawa ameshangaa kwamba huyu mtu anaanza kuoga, anaenda sokoni, anapendeza na yeye anavaa. Ilikuwa ni vitu vigeni kwake. Yeye alikuwa amezoea tu mwanamke ni wa kazi na kuchakaa. Basi sasa sijui mama akili alivyoanza kupata huko, mara anunua mboga yeye mwenyewe, baba hata kama yuko shamba, kwa shozoea ni maharage nini. Lakini mama anunua mboga analeta, akuta baba amepika samaki nini. Ugomvi ukaanzia hapo. Ndugu mtangazaji, yani ugomvi tulishuhudia ugomvi wa kwa kila siku vipigo, kila siku vipigo, yani vikapitiliza sasa, ikawa inafikia hadi uongozi unaingilia kati. Sasa siku moja ambayo sitokuja kusahau, baba akatuambia, mama alituaga mchana akasema naenda kusuka Nkuruba, kuna sehemu inaitwa Nkuruba. Akaenda aka kama misuka. Baba kuja akasema huyu mwanamke yuko wapi? Akasema ameenda. Akaniuliza mimi, nikasema ameenda sehemu fulani. Akasema ameenda kusukwa kwa yule rafiki yake. Akatuahidi, leo kama sitamuumiza mama yako basi nitamuua. Leo nitamuua au nitamuumiza. Hivyo ndio nimechowaambia. Hayo maneno yakaanza kutushangaza. Sasa huyu atamuua, mbona amefika mbali? Baba kamfuata huko huko. Alivyomfuata huko, sijui tena kafika njiani akajiuliza nini, akarudi tena tukamwona amerudi. Si hapo sasa kwa vipigo vya baba tushavijua, tukajua leo huu ni mtihani. Sasa mdogo wangu wa kiume alikuwa na mapenzi sana na mama, sijui hata kwa nini. Akatoka anakimbia anaenda sasa kule kumwambia mama, mama leo baba amesema labda atakuua. Na alimpata huko akamwambia. Lakini katika kitu ambacho kilikuwa kinatushangaza, mama alikuwa anapigwa, afanyeje, yani afanywe chochote kile. Aliwahi kupigwa mpaka yani anazimia hapo, lakini hatoki, yani yupo tu. Hiyo mama alivyokuja, mama alivyofika akamkuta baba yupo. Leo ulikuwa wapi? Akamwambia kwa ameenda kusuka na mimi nimetengeneza nywele. Amekufundisha nani hizo tabia? Nimeshakukataza mimi kutembea tembea. Sasa leo utaniambia. Kamshika akaanza kumpiga, kampiga, kampiga. Yani alivyompiga hatua ya mwisho tukaona yani kifuti hiki kamshindilia mama, mama kama ameanguka. Mdogo wangu akapiga kelele, baba, na yeye akafuatwa akapigwa kofi, yani kiasi kofi zito mpaka jino mdogo wangu likaruka. Sasa hapo tukabaki tunachanganyikiwa hichi kipigo. Alafu baba alikuwa ameshajiwekea ni mtani, hata wasikia anapiga hamna anayesogea. Ukisogea anamwacha mke wake, anakufuata wewe. Ukali ule uliopitiliza. Sasa tukabaki hapo tunalia. Mama hapo alipoona saa ameanguka hivyo, na yeye huruma sasa, kumbe nimeumiza zaidi sasa, huyu mtu atakuwa amenyoka. Akaenda akafuata jagi, akachukua maji akamwagia. Alivyoona hajainuka, tukaona akaingia ndani. Katoka, kuna vitu ameshika, akaenda akavunja muhogo. Kulikuwa kuna matawi ya mihogo, akachukua lile mti la muhogo, kapaka ile dawa yake, akaenda akamchapa mama na ule mti wa muhogo, kamchapa mama. Alivyomchapa mama akapiga chafya. Alivyopiga chafya, tukaona tu baba anaangalia kama kwenye mkono wake anaangalia. Sasa kwa muda ule si hatukuelewa kwamba anaangalia nini. Akaangalia, akatulia, akaondoka zake.
Alivyoondoka baadaye sana mama apata fahamu, yani amevimba nini. Kwa maisha akaendelea hivyo, yani baba akawa ni wa kipigo kipigo, yani kile kinachopitiza. Lakini mama kuondoka ikawa ni ngumu, ikawa ni mtihani. Sasa siku moja akaja ndugu yake, kamkuta baba anapika. Sisi tumekaa pembeni, baba anapika, mama wamekofishana. Mama amekaa tu pembeni. Baba kapika, hata ile kuona hivi ndugu wa mke wamekuja aone aibu, baba aache, hamna, yeye akaendelea kupika. Wale ndugu zake wanashangaa. Sema unaishije hapa? Asa na kusema kule mama ni mzaliwa humo humo hicho kijiji. Habari wakawa wameshazipata kwamba huyu binti yenu jamani labda mumtoe, anateseka sana kwa huyo mwanaume. Basi wakasema wewe kuna vitu labda umeshatengenezewa kichwani kwako, ni vigumu kujiondoa. Ni vigumu sana. Mama ambia niacheni bana, kila mtu ajali ndoa zake, mimi niacheni, kama haya ndio yaliwaleta mimi nitawafukuza. Wakazidi kumshauri mama, akabeba tofali. Naombeni muondoke, kumbe nyie mmekuja kuniharibia ndoa yangu hapa. Mmekuja kunisalimia kuniharibia ndoa. Ondokeni bana. Wale ndugu zake wakabaki wanashangaa, kumbe ndugu yetu tena ni wa hivi. Huyu anavyoteseka haoni. Wakawa wameondoka. Basi. Asa maisha yale yale, baba haelewani na babu. Yaani hata kidogo. Yaani hilo ni tukio ambalo lilikuwa linanishangaza. Ila sababu hatujui, wala hakuna ndugu wala jirani wala mtu yote alikuwa akisema hivi hawa wanakofiana. Wanaona tu wakikutana hawasalimiani, hata asikie babake anaumwa. Lakini sisi babu tukijificha tukimwita babu anaitika. Ah, wajukuu wangu, habari nzuri. Ah, baba yenu akiwaona atawaua wajukuu wangu. Kwema, ana hela anakupa. Mwe mnajiba mnanisalimia, mimi nyie ni damu yangu. Ila baba yenu mkikua mtaujua ubaya wenu yeye na mama yake. Hilo likawa linanishangaza. Baba tena naye msimsalimie babu yenu, siku mkikua mtajua ubaya babu yenu. Juu sasa hapa katikati yao kuna nini? Alafu tena bibi mkienda kumsalimia, chuki ya kwanza ni kwa mama. We mama yenu tangu alivyoolewa mimi mizimu yangu ilimkataa, lakini babako ameendelea kung'ang'ania naye. Sasa tutakuja itafikia wakati tutaona la kufanya. Bibi akawa anaishia hivyo. Basi sasa yale maneno alivyokuwa anaenda shuleni kwamba mimi naibia akili nini, ikawa ananivuruga shuleni. Yaani kienda ajikuta yani nakaa peke yangu. Nikinunua hata kitu eti nimpe mtu, yani anakimbia na kwenda kushtaki mtoto wa fulani amenipa kitu. Maisha ya ajabu kweli tukapitia kipindi hicho. Basi siku moja sasa nakumbuka tulikuwa tumelala kwa mwezi wa Ramadhani, wakaanza kupigana. Kampiga kampiga, kuna mtoto anaweza kusogea la nini? Yaani vipigo tunasikia. Muda kidogo tukasikia mama amezima, yani haongei tena ile kujibu. Hivi kwani anipige sijui nini, mama amekaa kimya. Alivyokuwa amekaa kimya, roho ikaogopa. Tukasema baba mama amekufa au imekuwaje? Mdogo wangu wa kiume akaenda. Alikuwa na mapenzi sana na mama kama nilivyoanza. Akaenda akachungulia hivi, akarudi asema dada, baba anamnyonga mama. Akasema anamnyonga eh. Tukasogea sasa. Maana nyumba hiyo ilikuwa chumba pembeni huku, kama umezoea kuona nyumba chumba huku chumba huku, afu katikati sebule. Ila huu mlango wa chumbani kuingia kwetu hauna mlango. Unajua maisha ya vijijini. Na wenyewe huku hauna mlango, una kipazia tu. Nikaenda kuchungulia, nikakuta baba amechukua kitenge. Kweli kama anajaribisha kuua. Nikasema sasa hapa tufungue mlango tukimbie. Maana tukipiga kelele baba katuwai, ametuua sisi badala ya mama. Tukimbie. Mdogo wangu akatoka hapo, tukatembea taratibu. Nikasema sasa tusimwache hata huyu mdogo, maana mdogo tulikuwa tushaanza kulala naye. Muda huo alikuwa amefikisha sasa kama mwaka na kitu. Sababu yale ya maisha yale vipigo na nini, ikawa imesababisha malezi kwa mama yule mtoto akawa amekosa. Basi yule mtoto nikambeba mgongoni. Nilivyombeba mgongoni nikaanza kukimbia. Nakumbuka ilikuwa saa 8, nafuata kule kwa bibi, niende nikatoa ripoti baba anamuua mama. Nikakimbia. Nakimbia, yani nakimbia hofu sasa ile ya utoto, naangalia nyuma, siangalii kule nakoenda. Nimembeba mdogo wangu, mdogo wangu huyo wa kiume alipokimbilia mimi sikufahamu.
Sasa umesema yani wanaoishi kule Kigoma wanapafahamu jinsi barabara ile ilivyochongwa. Kumbe huo mwaka ndo ilikuwa barabara ile inachongwa. Kumbe greda lilichimba. Sasa mimi hofu yangu ni nyuma, naangalia baba ananikuta, nakimbia bila kuangalia mbele. Asa kumbe kule maskini ya Mungu barabara nilivyoliona jana sio leo, limechimbwa kabisa. Nikafika kimbia tukaporomoka umle na yule mdogo wangu. Hofu saa usiku wa manane hiyo hofu. Nikaa yani kufika pale bado ile hofu inabeba tena mdogo wangu ili nikimbia, lakini mdogo wangu analia sana. Nakimbia ilikuwa ni kama yani kama unakimbia ni kufika kwa bibi ni hatua kama dakika 20 usiku. Nakimbia naenda kule kwa bibi. Nafika kwa bibi na mdogo wangu, nasema bibi alikuwa anaishi na mtoto wake mkubwa ambaye ni ba mkubwa sasa. Na huyu ndo alikuwa anaelewana kidogo na baba. Kijiji chote na katika ndugu zake wote na mama yake huyu ambaye ni bibi. Nikafika pale nasema bibi, ba mkubwa amkeni, baba amemuua mama. Ba mkubwa alikimbia, yani ilitoka ndani hivyo hivyo anakimbia anaenda kule sasa kwenye tukio. Bibi akabaki na mimi, wewe ni simulia wamefanyeje? Nikamwambia ni hivi na hivi. Sasa mbona mtoto analia sana? Kuangalia mtoto mkono umevunjika vibaya, yani mkono ulikuwa umevunjika, mdogo wangu wa mwaka mkono umevunjika. Wakaanza sasa kutengeneza mkono kwamba tumpeleke kwanza mtoto kwa ule mtaalamu anaye nani afu tuende. Wengine tena hapana, nani yani ikawa vurugu hapa anamuua. Ba mkubwa kule akakimbia. Mimi hofu ile ya utoto nasema mama hatima yake leo imeisha, mama amekufa. Tena roho inasema rudi huko huko tena ukashuhudie kuna nini. Yule mtoto nikampa bibi, bibi alivyomchukua mimi nikarudi tena nakimbia tena narudi kule nyumbani. Kurudi nyumbani ukuta ba mkubwa wakawa wamemlaza hapo mama. Wanafanya yale madawa dawa yao, yani yale yale ya asili tu, wanafanya yale madawa yao. Baba alikuwa na nguvu, alikuwa akiokopeka, mithili hata mwenyekiti wa kitongoji ukimwambia nenda kwa yule mzee. Yani sijui alikuwa na nguvu gani, yani mbeleni ndio tutakuja tutaelewa. Basi sasa tukafika pale wana nani hivyo wanampepea wanamfanyeje? Ba mkubwa akasema hakika nyie mmeshindana. Sasa leo nataka hii mvua ndoa mnivunje mimi mwenyewe kama kaka yako. Mama anapata fahamu kama saa 2 asubuhi. Hakuna jirani amesogea, yani ilikuwa ni mji wa kutishika yule baba kwao anaokopeka sana. Mama akapata fahamu, akasema sasa binti unatakiwa tu muachane sijui na nini. Mama akasema yani badala mje mshauri ndoa yangu iwe vizuri, nyinyi tena mkuja kuniachanisha. Hivi mna akili gani nyinyi? Sasa sisi wenyewe watoto tunabaki tunashangaa. Yule mdogo wangu wa kiume sasa akasema kwamba dada, yani ile sakata lilivyoisha pale, mama amekataa kuondoka na nini. Baba mdogo wangu wa kiume akasema naomba Mungu mzazi wangu mmoja basi afe. Labda uenda tukaishi kwa amani sasa. Uende sokoni huku, yani wanakutenga, shuleni mtihani, nyumbani vita. Baba mwenyewe ni mkali, yani kwenda tu muombe eti baba naomba daftari unapanga, yani ni hasa bora mmoja tu mzazi afe, labda mmoja atabadilika. Tukawa tunaongea tu hivyo sasa, potelea mbali, mmoja afe tu kwa watu ushayoyaona. Basi mama akapata fahamu. Siku moja alikuja mtu pale, kumbe alikuwa ametumwa na mamake na ambaye ni bibi mzaa mama. Alikuja huyo baba, naweza nikamtaja sababu ni wa mbali, anaitwa Baba Ana, kwani mtaalamu. Akafika pale. Alipofika akamwangalia, kwa ametumwa pale, nenda kabisa kama unaweza kupambana sijui kidawa sijui nini, wewe mtegeshe huyo mtu yuko huko uende. Akaja yule baba, mimi nikamuona amekaa nyuma ya mchikichi, kule kwetu kuna migazi sana, kwa nyuma pale amejibanza. Alivyojibanza lakini macho yake nilivyomtizama tu nikapata hofu. Nilivyopata hofu nikakimbia nikamwambia mama, kuna mtu amesimama huko nyuma. Mama kaanza kulia, huyo mtu anataka mwanaume, mtu akiona hapa akamwambia baba yako mimi nachinjwa. Mwanaume gani anazagaa hapa anataka niletee mimi matatizo. Babana akatokea. Baadaye nilikuja nikamfahamu zaidi kulingana na historia itakavyoendelea. Basi babana alivyofika hapo akamwambia nimetumwa na mama yako. Cha kwanza binti, naomba tuongee. Wewe umeshaumia. Umeumia sana. Mwili wako hauko sawa. Hivi kuna mtu anaweza kuvumilia kipigo cha hivi unavyodhani? Wewe baba na wewe umetumwa sijui na nini, sijui na nini. Kumbe bibi alikuwa amejibanza kwa sababu ya kumuogopa yule baba. Mama mkwe tu anakuja pale kwa kujipanga, maana kutukana hata kuchezea makofi ni kugusa.
Kumbe kwa amejibanza, bibi akatokea na dada yake na mama akatokea. Basi mama alivyoona hivyo akakaa hapo akasema, kwanza mkikutwa hapa jamani mimi nitasemaje? Afu mtu mtashangaa mnatoka tu hapa ananiambia kuna fulani na fulani alikuwa hapa. Akamwambia hapana, tulia. Yule mtaalamu akamwambia tulia. Akamwambia binti, uje siku fulani kwangu na kuomba sana, uje kwa mama yako, uje uje uje. Wakamsisia hapo, wakawa wameshamtengenezea sijui na madawa dawa, hapo ndo sikuelewa. Basi baadaye waliaga wakaondoka. Basi siku ya kwanza, ya pili, ukweli mama akazidi kunyongonyea, akazidi yani soko zima baba wanamsema yeye, akienda kisimani anaonekana yani hana thamani. Mama kateseka sana. Ikafikia wakati yani hata apike yale, hofu imeshamjaa mpaka tunaomba basi bora hata apumzike tu sasa kuliko vipigo tunavyoshuhudia baba akimpa mama. Tunasema bora basi kama ni mama apumzike, kama ni baba apumzike tu, tumechoka. Basi tuko wadogo zangu hao wawili na mimi watatu, wenyewe wa kiume mimi wa kike. Lakini mimi sasa hawa wadogo wawili walikuwa na mapenzi sana na mama, lakini mimi kidogo tena baba alikuwa akinipenda sana. Sikujua kwa nini baba akawa ananipenda sana sana, ila mama yake akawa hanipendi. Basi maisha yakaendelea hivyo. Siku moja sasa mama akawa ameenda huko kwao.